Gentlemen, hit them up with this one.
Huenda mwaka huu 2022 wasanii kutokea nchini Nigeria wanataka tukuzungumzia upande wa kolabo kubwa na wasanii wa State. Ukumbuke tumeanza mwaka huu kwa single ya Fireboy DML ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2021 akiwa na Ed Sheeran ambayo inafanya vizuri, na kwa sasa pia amekuja na remix ambayo imetoka mwaka 2022 mwezi huu. Single inaitwa Peru Remix akiwa na Brexit pamoja na 21 Savage. Haijishia hapo. Rema hivi karibuni alionekana akiwa studio na Chris Brown na yeye pia yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Haijishia hapo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram va Insta story ameweka picha hii ikimuonyesha akiwa location na Lil Nas X ambaye kwa mwaka jana msanii huyo kutokea State alisema kwamba kwenye list ya wasanii ambao anatamani sana kufanya nao kazi kutokea Afrika msanii pekee ni Rema, na imekuwa hivyo. Rema ametangaza kwamba anakuja na albamu yake inaitwa Rebs and Rose, na huenda single hii pia ikapatikana kwenye hii album. Yani Rema amemshirikisha Lil Nas X. So baada ya Chris Brown ni Lil Nas X, na hizi zitakuwa ni collab kubwa sana kwa msanii huyu kwenye career yake ya kimuziki, yani international collaboration. Sio hivyo tu, siku ya jana pia tuliona vipande vya videos vikimuonesha msanii Omah Lay akiwa ameketi sehemu hivi kama club na Justin Bieber, na ukumbuke pia nilikwambia Omah Lay ilikuwa ni ndoto yake kuweza kukutana na msanii huyu, yani kufanya naye kazi kwa pamoja, na imekuwa kweli. Hii ni video ambayo imethibitishwa ya kwamba walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja, yani wakishoot video ya collab yao Omah Lay pamoja na Justin Bieber. So hizi ni collab tatu kubwa ambazo kwa hawa mayang ambao tayari kwa Africa wako recognized na sasa wanalitafuta soko la Marekani kwa ukubwa zaidi. Rema akiwa amewashirikisha Chris Brown pamoja na Lil Nas X and Omah Lay akiwa na Justin Bieber. Sasa mchekeshaji kutokea nchini Kenya tangu mwaka jana, ukumbuke alikuwa akilia na wasanii wa nchini Kenya akisema kwamba wasanii hao kama kuna vitu wamestack, hawasongi mbele, hawana ushindani, hawapei nafasi kupewa hadhi kwenye soko la ndani, hawapei hadhi kwenye matamasha ya ndani. Wasanii wa nje wamekuwa wakipewa nafasi zaidi. Na ukumbuke pia kwa mwaka huo 2021 wasanii wengi kutokea nchini Nigeria waliweza kuhusu kwa kupewa nafasi kufanya performance za kikubwa, huku wasanii wa ndani yani local artists wakiwa pa push kama wasindikizaji tu kwenye matamasha. Na Omah Lay pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa mwaka jana walihusu kwa nchini Kenya. Sasa kwa hizi taarifa, yani ushirikiano kati ya Omah Lay pamoja na Justin Bieber, Lil Nas X pamoja na Rema imeweza kumgusa sana Eric Omondi ambaye ameonekana kupambania muziki wa Kenya, kupigwa, kupewa nafasi asilimia 75 kwenye vyombo vya habari kwa nchini Kenya na kadhalika. Aliweka picha hizi. Picha ya kwanza ni hii picha ambayo inamuonyesha Justin Bieber akiwa na Omah Lay location. Afu kwa juu hapo ikiwa inasomeka kwamba Omah Lay and Justin Bieber shooting a music video for their upcoming song. Afu picha ya pili ni hii ambayo inasema Nigerian singer Rema working on new music with Lil Nas X. Hapo Rema akionekana na Lil Nas X. Na post ya tatu ni ile collab ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran Peru. Na picha ya nne pia ni hii picha ambayo inamuonesha Justin Bieber pamoja na Omah Lay, kisha akasindikiza na caption isemayo hawa wasanii wote walipotoka tu Kenya wameenda kufanya collab kubwa sana tena na wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani, wakati sisi wasanii wetu wa ndani, akimaanisha Kenya, bado wana struggle na mafanikio kwenye muziki wao. Hawezi kufanya collab hata na Zuchu. Muone msanii mdogo kama Omah Lay alikuwa Kenya mara 4 kwa mwaka jana, akimaanisha mwaka 2021, akakula mpaka msichana wenu. Hapa anamaanisha Omah Lay alivyokuwa akihusishwa kuwa penzini na Tanasha Donna, afu akaendelea kwa kusema akatoka na doo zenyu, yani akatoka na pesa zenu akaenda kumlipa Justin Bieber kwa kutumia hizo pesa zenu ambazo, yani hapa anamaanisha kipindi ambacho Omah Lay alikuja kupata pesa, kutengeneza pesa kwa shows ambazo alihusu kwa Kenya. So hizo ndizo pesa ambazo ameenda kumlipa Justin Bieber kwa ajili ya collab. Afu akaendelea, amkeni, tulinde muziki wetu, tujilinde sisi wenyewe, tujithaminishe na tuache kubweteka. Kisha akamaliza kwa kusema piga asilimia 75 za muziki wa Kenya kwa sasa. So huu ni mtazamo wa mchekeshaji Eric Omondi akionekana kuumizwa na haya makubwa ambayo anafanya na wasanii hao ambao ni wadogo kiumri kwenye industry kwa nchini Nigeria, lakini tayari wamekwisha kufanya makubwa kwa Africa, and that's why for now wameamua kulitafuta soko la Marekani kwa nguvu kwa kushirikiana na hawa wasanii wakubwa Lil Nas X, Chris Brown, Ed Sheeran na Justin Bieber. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho Eric Omondi kwake ndio mtazamo wake kuhusiana na muziki wa Kenya? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Tadhani Sofia Mwanza is me and mine, Jane Man.